Habari zako nimezipata dadangu. Ha! Wewe kwa hivyo kweli wewe dada Recho wewe kweli.
Nimefanyaje mimi?
Yaani dada mimi nilikuwa nakuona mstaarabu wewe mdada. Yaani kuangalia jinsi ulivyo na superstar wako. Kumbe ustaarabu zero kabisa wewe. Ha!
Nimefanyaje?
Ah, yaani unatia aibu dada yangu wewe. Yaani superstar kwenye TV kote huko tunakuona na nini? Lakini unafanya mambo ya ajabu kabisa dadangu kweli.
Kaka, mbona unanitisha? Hebu ongea basi.
Ah, ila mambo yanasikitisha mengine haya bwana. Yaani wewe kweli wewe Recho uvae nguo za ndani kweli?
Mimi sivai nguo za ndani?
Na mimi nimehakikisha hilo.
We kaka, Mungu anakuona wewe, acha uongo. Umehakikisha wapi mimi sivai nguo za ndani?
Kila siku nikikuona sitaki kuona umevaa nguo za ndani dada. Hata penye hapo hapo ulipo hujavaa nguo za ndani.
Jamani we kaka wewe, au nikufunulie uone?
We, sikiliza dada. Yaani sasa kunifunulia wala nini? Yaani wewe Recho kweli, yaani umeshindwa kuwa mzalendo wa nchi yako kweli rafiki yangu kweli?
Hivi mkiona hamna kazi za kufanya mnaanza kututafutia skendo tuonekane ovyo, hatuna maana, si ndio? Sasa mimi nguo za ndani sivai, nguo za ndani sivai wapi? Tena najishindilia mchupi, mtaiti, mgagulo yote navaa.
Sio nguo za ndani hizo unazungumza wewe. Yaani nguo za ndani na mapenzio. Wanavaa batiki, wanavaa vitenge, wanavaa kanga. Hizi nguo ambazo zinashona ndani huku sijui viwanda vya marafiki wapi. Wewe uvai unavaa sio nguo za Dubai, sijui UA, UK, sijui wapi huko. Badilikeni bwana. Mwage wazalendo wa nchi yenu bwana. Mambo gani haya?
Mbombo ngafu.
Kuwa mzalendo bwana.